Ukiishi maisha ambayo hayana furaha, kuna athari kubwa sana ambazo unaweza ukazipata katika maisha yako. Na watu wengi hata sasa hivi kutokana na kukosa furaha kwenye maisha yao, kuna mambo mengi ambayo yametokea. Watu wengi wanaweza wakachukulia tu poa, anasema kwamba sijali hata kama nisipokuwa na furaha. Lakini kuna madhara makubwa yamethibitika kabisa kwamba mtu ambaye hana furaha anaweza kuyapata, na madhara haya yanaweza kusababisha maisha yako yote yaliyobakia yasiwe na mabadiliko na maendeleo makubwa. Jambo la kwanza kabisa ambalo linatokea unapokuwa uishi katika furaha ni kukosa hamasa ya kitu unachokifanya. Bila kujali umeajiriwa, umejiajiri, unafanya biashara, unatumia kipaji chako kuishi, chochote unachokifanya, kama hauna furaha ndani yako utakosa hamasa. Hamasa ni msukumo wa ndani unaoweza kukusaidia kufanya vitu kwa mwendelezo na kwa msisitizo bila kukwama katika eneo lolote lile. Hamasa tafsiri yake ni kwamba hata kama sipati matokeo, hata kama watu wanisapoti, hata kama watu wanioni, nitaendelea kufanya. Watu wenye furaha imegundulika kwamba hawawezi kufanya vitu wakiwa na hamasa kubwa katika maisha yao. Jambo la pili ambalo linaweza likatokea kwenye maisha yako unapokuwa umekosa furaha ni kwamba unakata tamaa mapema sana. Kuna watu wengi sana ambao hata sasa hivi wanapoangalia video hii wamekata tamaa kabisa. Hawaoni kama wanaweza kuinuka tena kwenye maisha yao. Hawaoni kama biashara yao inaweza kuinuka tena. Hawaoni kama mahusiano yao yanaweza kuwa bora tena. Hawaoni kama kuna kitu ambacho kinaweza kutokea tena kikasababisha wao wafike na kufikia ndoto yao. Unapokosa furaha, kuna hali ya kukata tamaa inaingia ndani yako. Na unajua ukikata tamaa, haijalishi una uwezo kiasi gani, una kipaji kiasi gani, mtu aliyekata tamaa hawezi kufika mbali kwenye maisha yake. Jambo la tatu ambalo linatokea ni kwamba unajiona hauna thamani. Watu wengi sana hata hivi ninavyozungumza, ukijiangalia unajiona kama ni mtu ambaye una thamani. Tunasema kukosa furaha kunaathiri kitu kinaitwa self concept, tafsiri ya kwako unayojipa, self esteem, thamani ya kwako unayojipa. Watu wengi ambao wana furaha huwa wanajiona kama vile wao hawana maana, hawawezi kufika mbali, na hii haiwaathiri tu wao wenyewe, lakini inaathiri pia na mahusiano yao na watu wengine. Ndio maana ni muhimu sana kuwa ni mtu mwenye furaha, kwa sababu usipokuwa na furaha kila wakati utajiona wewe hauna maana, utajiona wewe hauthaminiwi, utajiona huwezi kufika mbali. Na kumbuka, thamani unayojipa ndio thamani pia watu wengine wanakupa. Ukijiona una thamani, watu wengine pia watakuona una thamani. Hii tafsiri yake nini? Furaha ni muhimu sana kwenye kukusaidia kufika kule ambako unataka kufika. Kuanzia leo, jitahidi sana kuhakikisha unakuwa na furaha, kwa sababu ukosaji wa furaha unaweza kusababisha upoteze kila kitu kwenye maisha yako. See you at the top.